Mtazamaji, karibu tuangazie taarifa za michezo. Wanariadha wa Kenya ambao walifana kwenye riadha za dunia nchini Hungary walilakiwa kwa mbwembwe za aina yake walipowasili nchini usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari Davis Mberia alishuhudia mapokezi hayo na hii hapa taarifa yake.
Nyimbo ziliteka anga, densi ikazagaa sakafuni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wanariadha walioshamiri katika riadha za dunia Budapest nchini Hungary wakilakiwa wakiongozwa naye Faith Kipyegon aliyeipa Kenya medali mbili za dhahabu katika mbio za mita 1500 na 5000 kwa wanawake.
Oh my God, I'm so excited. I was not expecting this amazing home welcome back at home.
Haijaishia hapo, kwani Kipyegon tayari ameshatuma onyo kwa wapinzani wake katika Olimpiki za Paris 2024.
I still want to do history, being the first woman to win three gold medals in Olympics.
Hata hivyo, haikuwa rahisi kwake Mary Moraa aliyetoa medali ya dhahabu katika mbio za mita 800.
Tukakuja finals, ilikuwa na tension kubwa juu hata nilikuwa najaribu kwenda warm up, mwili haitaki. Coaches wako hapo wananiongelesha, nasikia yani ni kama sitaki kusikiza kitu wananiambia. Nikiona mtu tu nilikuwa natoroka, lakini Mungu alitujalia mazuri na nikakimbia.
Ili kufana zaidi, kuna haja ya kuboresha viwango vya maandalizi kwa wanariadha wa humu nchini.
Did a very good job. The only problem that I realize is the science aspect of it. And the science will only be found when we sit together in a training camp for a longer period of time.
Kenya ilimaliza katika nafasi ya 5 duniani na kidedea barani Afrika katika mashindano ya riadha za dunia baada ya kuzoa jumla ya medali 10. Wanasema chanda chema huvikwa pete. Basi wanariadha wetu walipotua nchini waliweza kuvikwa pete kwa maua na sifa kedekede. Dira ya Kenya sasa inaelekezwa katika michezo ya Olimpiki ambayo itakuwa inaandaliwa kule Paris 2024, Kenya ikipania kushamiri zaidi. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Matokeo hayo ambayo ni ya kufana na tunajivunia. Rais wa shirikisho la